Bana, mambo vipi mwanamichezo? Wekundu wa Msimbazi wanaendelea kupitisha panga, wanaendelea kufagia uchafu wote ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kutengeneza timu bora kwa ajili ya msimu 2024-2025. Baada ya wekundu wa Msimbazi kutangaza kuachana na Shabani Idi Chilunda na Luis Miquissone kwa siku ya leo, Hans Rafael mchambuzi wa Tanzania anasema kwa upande wangu naungana na Simba kuachana na Luis Miquissone. Kama nilivyowahi kusema siku chache zilizopita kuwa Simba wataachana na Luis Miquissone mwishoni mwa msimu huu, na imekuwa hivyo. Luis Miquissone alisaini mkataba wa miaka miwili, lakini mkataba huo ulikuwa na kipengele cha kuvunjwa baada ya mwaka mmoja endapo Simba hawatalizishwa na kiwango chake, na mkataba huo umevunjwa bila malipo yoyote kwa sababu ya kipengele hicho. Luis Miquissone ndiyo mchezaji pekee aliyekuwa analipwa mshahara mkubwa kuliko wote ligi kuu Tanzania bara, dola 20,000, zaidi ya milioni 52 za kibongo kwa mwezi. Hivyo kuondoka kwake kunawapa nafasi Simba ya kusajili wachezaji wenye quality kuanzia wawili. Pia mkataba wa Luis Miquissone ulikuwa na bonus kibao, mfano akifunga goli moja anapewa dola 200 na akiassist anapewa dola 100. Kwa mantiki hiyo, Simba wameona ni bora kuachana na mchezaji wa namna hii ambaye analipwa pesa nyingi ila kazi yake ni duni uwanjani. Kwa heri pacha Luis Jose Miquissone ndani ya wekundu wa Msimbazi. Tukutane wakati mwingine, lakini safari yako umeifanya isiyotukuka ndani ya wekundu wa Msimbazi baada ya kurejea kutoka Al Ahly ambako wananchi na mashabiki wengi waliamini kuja kwako huenda kukaongeza kitu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini kwa sasa umeshindwa, watu walikuamini, umewaangusha, na sasa kwa heri ya kuonana, obrigado Luis Jose Miquissone. Hiki ambacho amekisema Hans Rafael mchambuzi wa soka Tanzania, inaonekana ni mchezaji pekee ambaye alikuwa anaifilisi Simba Sports Club pasipokuwa na mafanikio yoyote kutoka kwa Luis Jose Miquissone.